Tifu TV inakuarifu kuwa baada ya kuboresha huduma ya upatikanaji wa taarifa na matukio mbalimbali Unguja na Pemba, ina makusudio ya kuzidi kuboresha na kukuleteni habari za uhakika katika wakati mwafaka.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amefanya mazungumzo na makamu wa rais wa Indonesia Muhammad Yusuf Kalla, ambako katika mazungumzo yao hayo viongozi hao walisisitiza haja ya kuzidisha mashirikiano katika maendeleo. Tuungane na mwandishi wetu.
Viongozi hao wamefanya mazungumzo katika ofisi ya makamu wa rais wa Indonesia Muhammad Yusuf Kalla iliyopo mjini Jakarta, Indonesia, ambapo mkutano huo pia ulihudhuriwa na mawaziri wa pande zote mbili. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Shein amempongeza makamu wa rais wa nchi hiyo kwa mwaliko wake huo muhimu ambao unaimarisha uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya Indonesia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla na mahsusi kwa Zanzibar. Baada ya mazungumzo hayo, viongozi hao walipata fursa ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari nje ya ukumbi waliofanyia mazungumzo na kueleza jinsi walivyozungumza juu ya kuimarisha uhusiano na ushirikiano uliopo.
Time meeting with him, and I've come here with my delegation to discuss issues pertaining our bilateral relations. Tanzania and Indonesia have signed agreements at the diplomacy level back in 1964. We have been forging very good way ahead for cooperation. And today, through his invitation, I've come here to discuss several issues. As he has mentioned, issues of our bilateral relations for our mutual interest of our two government and peoples. And we discussed, as we said, on issues on infrastructure, health, trade, tourism, fishery industry, education, so working closely with our two governments, including our corporations, government-state corporations and all these things. So yes, it's a very important visit to me. And we think we will have to nurture these relations in all circumstances for the development of our two countries.
Akieleza kuhusu sekta ya utalii, Rais Dr. Shein amesema kuwa juhudi za makusudi zimekuwa zikichukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa katika kuhakikisha idadi ya watalii inaongezeka, hasa ikizingatiwa kwamba sekta hiyo inachangia asilimia 80 ya mapato ya serikali kwa fedha za kigeni, sambamba na kuchangia kiasi kikubwa katika pato la taifa. Naye makamu wa rais wa Indonesia Muhammad Yusuf Kalla kwa upande wake amempongeza Rais Dr. Shein kwa kukubali mwaliko wake huo na kumweleza kuwa Indonesia itaendeleza uhusiano na ushirikiano uliopo ambao umewekwa na waasisi wa mataifa hayo.
We are talking and discussing about cooperation in agriculture, in fisheries, and in infrastructures, and we have exchange
Makamu huyo wa rais ameeleza kuwa uhusiano huo ulianza kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baba wa taifa hilo Soekarno Hatta. Ameongeza kuwa nchi yake imekuwa ikitoa mafunzo ya amali kwa vijana na kueleza kuwa mbali ya mafunzo hayo pia wako tayari kuongeza maeneo mengine yakiwemo uvuvi, utalii, mifugo na kilimo kwa vijana wa Zanzibar. Kutoka Jakarta, Indonesia, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.